Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
And of course, kama unavyojua tamasha kubwa ambalo linaendelea sasa hivi ni Wasafi Festival. So Tanzania tu, ni Afrika nzima, macho yote yako kwa Diamond Platnumz. Wanataka waone wanafanya nini wa WCB katika tamasha lao ambalo limefanyika mwaka 2018 kwa mara ya kwanza na haijawahi kutokea kwa msanii yoyote. Na hii ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo limeleta picha kubwa na kuonyesha kwamba muziki wa Tanzania umekuwa, watu wanaupenda na wanahitaji support kubwa sana. Sio Tanzania tu, Diamond Platnumz ameenda Kenya kafanya bonge moja la show, ni kitu ambacho kimeleta picha nzuri pia. Lakini wasanii wakubwa wameanza kutoa shout out kama wasanii, tumemwona Wizkid katoa shout out, tumemwona Patoranking kutoka Nigeria ametoa shout out, lakini pia South Africa wasanii wengi wametoa shout out kwa Diamond Platnumz kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya. Lakini licha ya hivyo bwana, ise Zanzibar bonge moja la show limefanyika. Diamond kadhihirisha kwamba yeye ni msanii ambaye of course huwezi kumcompare na msanii yoyote hapa Tanzania, and of course anaenda kuteka sasa Afrika nzima, sio kuteka tu, lakini kashateka Afrika nzima, wasanii wote wanamwangalia yeye sasa hivi. Licha ya support kubwa ambayo anaipata Tanzania, lakini kuna wasanii wengi sana kutoka nje, na hiyo hapo ameshaisema mwenyewe kwenye exclusive ambazo anajifanya interview. Kuna wasanii wengi sana kutoka nje ya nchi wanatamani sana washiriki Wasafi Festival ili tu waweze kupata platform za fans kutoka Tanzania. Mimi naitwa Bonus David na hii ni The Minute TV. Kama wewe mshabiki wa WCB, comment hapo chini kupitia comment section. Oyo WCB for life.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.